Vodacom, kazi ni kwako.
Ripoti inasema mwaka 2012-2013 serikali ya Tanzania ilikopa dola za Kimarekani milioni 600 kutoka benki ya Standard ya Uingereza kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo kwa makubaliano ya kulipa deni hilo pamoja na riba ya asilimia 1.4 ambayo inasemekana katika mazingira yasiyojulikana fedha iliongezwa na kuwa asilimia 2.4. Katika taarifa ya serikali iliyotolewa na aliyekuwa katibu mkuu Ombeni Sefue siku kadhaa zilizopita, ilieleza kuwa katika mkopo huo hawakuhitaji wakala, lakini mwaka 2013 iligundulika kuwa fedha taslim dola milioni 6 ziliingizwa katika akaunti ya kampuni ya Egma ambayo mwenyekiti wake ni aliyekuwa kamishna wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Harry Kitilya. Siku ya kwanza ya April 2016, Harry Kitilya, Sioi Solomon anayetajwa kama mwanasheria na aliyekuwa afisa mwandamizi wa benki ya Stanbic tawi la Tanzania Shose Sinare walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo za kula njama, kutenda kosa pamoja na kosa la kughushi na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Wakili wa serikali upande wa mashtaka Oswald Tibabyekomya alizungumza na waandishi wa habari. Washtakiwa wote watatu wamerudishwa rumande na kesi yao itaendelea tena tarehe 8 April 2016.
Washtakiwa tuliowafikisha leo ambao ni Harry Kitilya, Shose Sinare na Sioi Solomon wameshtakiwa kwa makosa ya kughushi, kuwasilisha nyaraka za kughushi na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, pamoja na kosa la kutakasisha fedha haramu.
Endelea tu.
Na naishi hapo.
Labda kidogo tu ufafanuzi wa kosa moja tu labda la kugushi la ambalo linagusa wote kwa pamoja, labda mnamo tarehe very brief.
Kosa ambalo linawagusa kwa pamoja ni kughushi nyaraka ambayo ni mkataba wa makubaliano ambao unaonyesha kwamba Stanbic iliingia makubaliano na kampuni ya Egma kwa ajili ya kutafuta mkopo kwa ajili ya serikali. Mkataba ambao kama mlivyosikia tunasoma maelezo yake ulikuwa ni wa uongo.
Taja na figa.
Kiasi cha fedha ambacho kinahusika kwenye kosa la kujipatia fedha kwa udanganyifu ni dola za Kimarekani milioni 6.